Wale masenta back wawili. That guy ana energy ya kukimbia eneo kubwa sana la uwanja, na I don't know kama hicho kitu watu wengi sana tumeweza kukiona, lakini Mukwala amebarikiwa nguvu kweli kweli za kupress, kitu ambacho Fred Michael Kouablan hawezi. Na hapa naanza kupata picha ya moja kwa moja kwa nini mwalimu Fadlu hamkubali Fred Michael Kouablan. Fred sio dynamic presser, Fred hawezi kupress kwa kasi. Kwa hiyo mwalimu anahitaji mtu wa kwanza, yani Simba akigusa kwenye trigger kwamba okay, tuna press sasa, mtu wa kwanza ni namba 9 na Mukwala amefanya vizuri hiyo kazi guys, amefanya vizuri ile kazi kiukweli, alikuwa na press anakimbia eneo kubwa sana la uwanja, lakini ni aina ya center back, I mean center forward ambaye nimemuona anapenda sana kukimbia kwenye half spaces, yani katikati ya fullback na center back, katikati ya center back na fullback, anapenda sana kukimbia kwenye yale maeneo. The issue inabaki ni kwamba hatujaona akipata clear cut chances kwa sababu Simba hawaja create nafasi kipindi cha kwanza, lakini hatujaona akiwa kwenye moment kwamba okay, sasa hapa namba 9 anafanya lake. Kwa hiyo ni issue ya kumpa muda, lakini kwa mimi nilichokiona, na hapa watu wengi watanishangaa, kwa aina ya football ambayo Simba wanataka kucheza na nimemuona Fadlu anataka, naona Mukwala atawasaidia sana Simba, na hususa kwenye pressing.
Game ndio Simba ishindi gani? Ila moja kwa moja tunaishi hivi.
Ni mtu ambaye amekuja kuongeza kitu kikubwa sana. Joshua Budo Mutale ni mwanangu sana, mwanangu sana sana, na ni katika kikosi cha Simba wachezaji ambao wamesajiliwa ni mchezaji ambaye napiga naye story sana, hata akiwa Misri ananiambia kila siku, Hans, mimi ni creator, napenda sana kutengeneza nafasi kwa wenzangu.
Yaani si kwa ubaya lakini yaani kazi zetu za barabara za mahakamani mrefu.
Akaniambia yeye goals ni kitu cha ziada, lakini assist kwake ndo kila kitu. Ndio maana hata msimu uliopita namba zake assist 12, assist ni nyingi kuliko magoli, magoli 9.
Yaani kama msingi kama ibada ndio mechi kazi ya.
Kwa hiyo Mutale ni mtu ambaye anapenda sana kuassist na nimemuona one touch football, anajaribu kudribble kuingia ndani akiwa anatokea pembeni upande wa kushoto.
Yaani kuna timu zetu hizi. Yaani inatakiwa uzoefu ili kupata vizuri inatakiwa vizuri.
Simba wakihitaji ku speed up mchezo, basi Mutale anasaidia sana, Mutale anasaidia sana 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 sana. I think ni moja kati ya wachezaji ambao wameperform vizuri sana katika dakika ambazo amezipata. Mwanangu Jean Charles Ahoua bana, Faridi Musa na kuona my brother Faridi Musa, mchezaji wa boli yuko live hapa anatazama, karibu sana bro. E bana, Jean Charles Ahoua mwanangu sana Jean Charles Ahoua. Watu wananiuliza wewe Hans, ulituambia Jean Charles Ahoua ni mali Charles Ahoua vipi? Charles Ahoua vipi? Mbona hatujaona chochote? Nikiri kwanza, Jean Charles Ahoua hakuwa na mchezo mzuri, hakuwa na mchezo mzuri kabisa, na wachezaji wengi wanaotoka Cote d'Ivoire baadhi yao huwa wana struggle kuzoea hali ya hewa. Sijajua kuna utofauti gani. Ukimtazama Stephane Aziz Ki naye alichelewa sana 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 kuweza ku catch up moto wa Yanga na kuizoea vizuri ardhi ya Tanzania. Yule alihitajika kabisa msimu mzima, yani kutokuwa kwenye hali ya kawaida. Pacome Zouzoua naye aliingia. Kwa bahati nzuri Yanga walikuwa wana option na coach Gamondi ni fundi kweli kweli. Alichokifanya ni kumpa dakika chache chache ili aingie kwenye mfumo. Mtakumbuka ngao ya jamii, Pacome hakuwa regular starter kwenye kikosi cha Yanga, alikuwa anaingia dakika za mwisho mwisho, anacheza dakika za mwisho mwisho. Mwalimu alikuwa anampangia dakika ili aingie kwenye mfumo vizuri na awe fit.
Basi wakati tunakuwa sana.
Ndio kitu ambacho nakiona kwa Jean Charles Ahoua.
Mwingine ndio kidogo.
He is a baller. He is a baller. Yaani hili nitalizungumza mpaka kesho kutwa. He is a baller. Ni mchezaji mzuri, anahitaji muda, bado anaonekana hajazoea hali ya hewa na ni ngumu sana kumjaji mtu kwa mechi moja.
Unajua kwanza hiyo lazima kama sehemu kubwa wewe chumbani kwako unajua?
Inawezekana wiki hii iliyobaki hapa kabla ya tarehe 8 akacheza vizuri, akapick fitness, afu akaenda kufanya vizuri zaidi.
Hapo unganisha na ndoa. Sema hiyo.
Kuwa MVP wa Cote d'Ivoire is not a joke, it's not a joke. It's not a joke. Lakini ni kwa sababu Watanzania wengi sana tunapenda sana kumjaji mchezaji kwa siku moja. Nakumbuka Simba Day iliyopita Onana ndo alikuwa mtu, kila mtu aliondoka na jina la Onana kwa sababu alifunga bao, lakini baada ya hapo hamna kitu. Mechi moja uongo, mechi moja uongo kabisa, mi naambia mechi moja uongo. Yaani mimi mtu nikija kumkataa mechi kuanzia mechi 5, yani mechi 5 naweza kala okay hapa sawa.
Hapa nakataa. Kwa hiyo yani tu nani muda. Jean Charles Ahoua anahitaji muda. Huyu anasema je, nafasi ya Saido unaiona wewe?
Nani? Jean Charles. Jean Charles? Jean Charles Ahoua.
Asinijibu. Saido tena.
Ah, yule namba 10 yule.
Sasa Saido si yuko Mutale Budo na akacheza vizuri.
Ah, mimi kusema kweli nampa muda
Huyu anasema Joga Bonito, huyu anasema mchezaji mzuri kaka, unaona kwenye tachi zake au tachi mbovu, hawezi hata kukimbia na mpira.
Kwa leo kama ni hapo sijana mimi sijamuona. Yaani wale wamefanya Simba kipindi cha kwanza imecheza down sana. Hivi watu umeona Simba ilivyocheza kipindi cha kwanza? Eh? Oh, wewe timu gani kwanza?
First half Charles Ahoua alitakiwa kutokea upande wa kulia.
Yanga. Yanga. Wewe unaonaje kipindi cha kwanza mwanangu Simba ilivyocheza?
Kwenye makaratasi alikuwa anaonekana kama winga akiwa na license ya kuingia ndani kama namba 10 wa uongo, lakini hatukuona impact yake hata kidogo.
Yeye hata wewe hata wanacheza nini? Hata sielewi.
Second half mwalimu akamtoa Awesu Awesu akamwambia Jean Charles Ahoua aingia kati kwenye zone 14 kama namba 10 halisi. Tukaanza kuona movement zake, anashuka kwenye zone ya 11, ana receive mpira, anajaribu kudribble. Kwa bahati mbaya end product yake haikuwa nzuri. Kila akijaribu kupiga penetration watu wana intercept, wanachukua mali. That's why nakwambia sio yeye, ni issue ya fitness, hajazoea. Mimi nakwambia. Wewe anasema vipi kuhusu defense ya Simba? Defense.